A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hadha salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia nafasi hii. Kwa hakika tunamshukuru zaidi na kumuhimidi, tunashukuru zaidi na kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumswalia mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ala ali Muhammad kama salaita ala Ibrahim ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidul Majid. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda na kutujalia neema ya afya na kutujalia nafasi hii. Kwa hakika kuwa tuko hai, tunasema asante kwa neema hiyo. Na siku ya leo, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, naomba tuweze kusikiza vizuri na pia tuweze kutambua umuhimu wa swala na tuweze kutambua kwa hakika aya za Mwenyezi Mungu zilizo kuhakikishia umuhimu wa swala. Na kwa hakika swala ni jambo ngumu kwa wale waliokafirika ndani ya mioyo yao, lakini swala ni nyepesi kwa wale waliomtanguliza Mungu wao katika ndani ya mioyo zao. Kwa hakika swala ni ibada katika ibada zote kuwa ndio ibada ngumu, lakini ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu, ukiwa wewe ni mchaji Mungu, ukijua kwa hakika ipo siku utakutana na Mwenyezi Mungu, kwa hakika shikamana na swala. Na swala ni ngao baina ya mwanadamu na Mungu, inaleta karibu muja wake na Mwenyezi Mungu na kutuweka karibu. Ibada inaiunganisha muja wake na Mungu wake, na ibada inaweza ikafanya Mungu na malaika wake wakawa karibu sana na wewe. Ibada moja ukishikamana na ibada inaweza ikakufanya Allah akakupenda, na ibada ukishikana nayo, kwa hakika ibada ni funguu ya kufungua riziki, na ibada ni funguu ya kufungua heri, na ibada ni funguu inafungua janna, na ibada swala ni funguu yani ya kufungua janna ya muja wa Mwenyezi Mungu. Na Mungu ametutengelezea ibada au swala ndiyo itakuwa ya kwanza katika mema yote siku ya ama hapo kaburini, yani ndiyo itakuwa alama ya kwanza kuhesabuliwa kaburini. Swala ndiyo itakuwa kama yani nuru kwa muja wa Mwenyezi Mungu akingojea siku ya kiyama, akingojea kiyama unapotoka hapa duniani. So ni vyema ujitahidi angalau tu ushikane na ibada ya Mwenyezi Mungu na amri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ibada hii ndio tumeamrishwa jambo kuu sana hapa duniani. Tumeamrishwa ibada hii ndio itakuwa kama nuru na mwanga kaburini na kutusaidia tukingoja siku ya kiyama. Wewe unayemwasi Mwenyezi Mungu, na wewe unayeona ibada kuwa ni tatizo kwako, na wewe unayeona ibada kuwa ni shida kwako, jiulize siku ya kiyama ama siku ya kaburini, ni kipi kitakacho kuepushana na moto wa Mwenyezi Mungu? Kipi kitakuwa nuru katika kaburini unapowekwa mchanga mara moja unapozikwa? Ni kipi kitakuwa mwangaza ukikaa kule kikikusaidia ukingojea ukingojea siku ya kiyama? Ama utaacha ibada, utajitenga na ibada ili siku unapozikwa kaburini ukae gizani mpaka siku ya kiyama? Kwa hakika hiyo mwenyewe kama we mwanadamu jiulize mkutano ndani ya moyo wako. Kwa hakika unakuta watu wengi wanalazimisha kuswali, lakini hiyo yote wanayafanya kwa sababu wajui umuhimu wa swala ni nini, ama wanafanya hayo kwa sababu wajapitia kule kaburini, wanahadithiwa tu, wanaambiwa tu kama historia na ni hadithi kwao. Kwa hakika swala hii ingekuwa watu wengi wanapitia kule kaburini kwanza ndio wakafika hapa duniani, kwa hakika watu wengi wangekuwa wanashikamana na ibada ya Mwenyezi Mungu, na kwa hakika utarudi tu kaburini vile vile kama vile ulikuwa unakaa tumboni mwa mzazi wako gizani hadi pako kafikia kuona jua hapa duniani. Hivyo hivyo ndio hivyo tu utaishi kaburini kama vile uliishi kwa tumbo ya mzazi wako, na siku ya kiyama, siku ya ufufuo, ndipo utakapofufuliwa, at least uweze kuona jua. Lakini tofauti ya kaburini ni na tumbo ya mzazi. Tumboni mwa mzazi utakaa miezi 9 ndio uweze kuona mwanga, lakini kaburini utakaa miaka isiyojulikana milele, yani miaka isiyotambulika. Ni lini kiyama? Kiyama itakuwa lini? Watu watafufuliwa lini? Utaishi humo humo kaburini ukiwa gizani, kwa sababu wewe ulikanusha aya za Mwenyezi Mungu, ukakanusha swala, ukalazimishwa na watu, shikeni swala, swalini. Wewe mtu mkubwa unajua mema na mabaya, lakini swala unalazimishwa kama mtoto wa miaka 5 2, unalazimisha swala tu. Wewe unaswali kwa ajili ya watu, unaswali kwa ajili ya kutafuta sifa, unaswali kwa kujionesha hadharani kwa watu. Kwa hakika lakini ibada zako haziswihi kwa sababu huyafanyi kwa mapenzi yako, bali unafanya kwa mapenzi ya watu wakuone. Kwa hakika wewe ni mswaliji, wewe ni shehe, lakini nafsini mwako hauna uchaji Mungu yoyote, haufanyi jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hakika tukifuatilia aya hizi za swala, aya ambayo iliteremka, kwa hakika tushikamane na swala ya Mwenyezi Mungu. Wa akimu swalata, na shikeni swala. Tumeamrishwa tushike swala. Kwa hakika swala ndiyo, yani swala ndiyo nuru ya maisha ya mwanadamu. Swala kama vile tumeanza swala, upande mwingine ni kifunguu ya kufungua riziki. Swala upande mwingine ni ya kuleta karibu muja wa Mwenyezi Mungu, inamleta karibu na muja wake. Na kwa hakika ukitaka kusikiza na Mungu kwa hakika ukitaka kusikizana na Mungu baba yako, kwa hakika msikize kupitia ibada. Na ukitaka kukutana na yeye, kwa hakika Mwenyezi Mungu huwa karibu kwa waja wake wanaoshika swala. Ukishika swala, unaposujudu, unapoinama, kwa hakika Mwenyezi Mungu utakuwa karibu na yeye, na kwa hakika kila jambo unaloliomba kupitia katika swala, Allah atakuwekea wepesi na atakujalia, atakuondolea uzito. Kwa hakika atakuwekea wepesi, atakurahisishia kula na kunywa. Na kwa hakika hilo jambo ni ngumu isipokuwa kwa wale ambao wanatambua kuwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio mfalme katika siku ya Kiyama. Wa atu zakata, na kwa hakika tena imetuamurisha tuwe ni watu wenye kushika swala na tuwe wenye kutoa zaka. Kwa hakika zaka ni jambo ambalo tunapuuza sana sisi wengi wetu, tunapuuza zaka hii. Unapoenda msikitini, ukinapomaliza ibada, kwa hakika unatoka tu vile vile, hautoi zaka, hautoi sadaka, na si hatujiwezi, uko na pesa, uko na kila kitu, lakini hautoi sadaka, hautoi zaka, hautoi sadaka, zote hautoi, hausaidii maskini, hausaidii wanaojiweza, hausafishi, hautoi yani sadaka. Kwa hakika unakuwa mgumu. Lakini sadaka ni jambo ambalo linaambatana na swala, kwa sababu unaposwali swala zako huwezi ukajua zimetimia, zijatimia, zimekubaliwa na Allah ama zijakubaliwa. Lakini unapotoa sadaka, sadaka ni ya kusafisha ibada zako, sadaka ni ya kusafisha machafu yote. Na sadaka unapojifunza uwe mwenye kutoa, kwa hakika unapomaliza swala kuswali, Toa hiyo sadaka yako, kwa hakika uwe inafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Sadaka hiyo ndiyo inaweka taa kwa msikitini. Sadaka hiyo ndiyo itasaidia maskini ambao watakuja kama huo yuko msikitini ikawasaidie. Sadaka hiyo kwa hakika wanapokusanya ndiyo itatengeleza maji, watu wengine waweze kupata maji ya kutawadha. Sadaka yako ndiyo itakufanyia mambo mengi, na kwa hakika utakuta hiyo sadaka uliyetoa shilingi 10 unapata heri zaidi ya hiyo 10. Siku ya kiyama unashindwa, unahesabuliwa kwa mizani yako, ukielezwa hii shilingi 10 uliitoa unakumbuka ndio shilingi yako, kwa hakika ona ndio ile pale matunda yake, hautaamini kwa hakika shilingi 10 tina zaaje, sadaka inazaaje heri hizi zote. Kwa hakika sadaka ni jambo ambalo ni mzuri kutoa, na kwa hakika tunahusia, lazima tuwe ni wenye kuhusia hadi paka watoto, tuhusie watu. Enyi mashehe, usieni watu sana wao wenye kutoa sadaka, angalau ziwasaidie siku ya kiyama watakapofufuka, ziwasaidie kaburini na ziwasaidie na siku ya kiyama waweze kupata heri. Kwa hakika kuna wale wanadamu wengine wanahitaji kuambiwa tu, wanahitaji kuimbiwa tu, wanahitaji kusisitiziwa tu, lakini sadaka ni jambo ambalo hata uhitaji kuambiwa kwa sababu linaambatana na heri, na ni sadaka ama kutoa zaka ni farudhi, kwa maana imeandikwa katika Qur'ani, sio suna mbali ni farudhi, imeandikwa katika Qur'ani. Wa atu zakata, tuwe ni wenye kutoa tuwe yani wenye kutoa zaka. Warukau ma arakina warukau ma arakiin, na inameni pamoja na wanao inama. Kwa hakika unaposhika swala pia na wewe inama pamoja na wale wanao inama, wale waliokuwa wako msikitini wanaswali, unapowayapata kwa hakika inameni. Kuinama na kusujudu, hiyo ni alama moja ya kumtii Mwenyezi Mungu. Inameni pamoja na wanao inama, sujuduni pamoja na wanao sujudu. Kwa hakika jambo hilo inakuwa ni ngumu sana, lakini unapoinama hiyo ni alama moja kumaanisha kuwa ya kwamba umesadiki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika hakuna mwingine wa kusujudia isipokuwa yeye. Kwa hakika wewe unaye swali, jaribu sana uwe ni mwenye inameni pamoja na wanao inama. Jaribu sana kuinama na wale wanao inama. Wa anta muruna nasa bilbirri watansauna anfusakum, je, mnawaamurisha watu mema na mnajisahau nafsi zenu? Kwa hakika jambo watu wengi unakuta tukiwemu na mashehe, tukiwemu viongozi, wanaamurisha watu musizini, wanaamurisha watu muswalini, lakini hao wenyewe hawaswali. Wanaamurisha watu musizini, lakini wanajisahau nafsi zao. Hao ndio wazinifu wa kwanza. Wanaamurisha watu musifanye hivi, mfanye hivi, lakini hao wenyewe wamejisahau. Kwa hakika jambo hilo mtakuja kuulizwa kama nyinyi viongozi siku ya kiyama, kwa nini unapoamurisha watu mema, ama mimi mwenyewe niamurisha watu toeni zaka, lakini mimi mwenyewe sitoi, sichangii chochote katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Naamurisha tu watu fanyeni hivi, lakini najisahau nafsi yangu. Inafaa pia wewe ukiamurisha mtu afanye hivi, pia ni vyema utangulie nafsini mwako, utangulie kufanya jambo ili watu wawe uwe mfano kwa wengine. Sio hata kama wewe shekhe huko msikitini kunapokuwa na mchango, wewe ndio kuwa wa kwanza ili uwe mfano kwa wengine. Wewe shekhe toa kama ni 100, haya wengine pia wafatishe wao wakitoa 10. Lakini wewe unahitaji tu watu watoe, unaamurisha watoe. Kitambaa iko pale mlangoni, sanduku liko pale, toeni. Lakini wewe kama shekhe hautoi chochote. Kwa hakika hakuna mahali kumeandikwa nyinyi viongozi msitoe sadaka, msitoe zaka, msitoe, yani msitoe chochote. Hii imeamrishwa kutoa sadaka, imeamrishwa kila muumini, imeamrishwa kila mwanadamu, ijapakuwa viongozi, ijapakuwa huyu na ule, bali imepakua, yani mbali imeamrishwa, yani wameamrisha kila Muja awe ni mwenye kuswali, awe ni mwenye kutoa, awe ni mwenye kuinama pamoja na wanaoinama. Na je, ndio ndipo pale nakwambia, je, mnawaamurisha watu mema na mnajisahau nafsi zenu? Mnaamurisha watu wao wenye kutenda mema na nyinyi mnajisahau katika nafsi zenu. Kwa nini? Wewe shekhe unaamurisha watu wafanye mema. Je, wewe unafanya yale unayowaambia ama umejisahau nafsi? Umejisahau wewe nafsi yako imesahau, mmejisahau katika nafsi zenu kutenda wema ili muweze kuamurisha watu wawe ni wenye kutenda mema. Amurisha mtu kutenda mema, amurisha mtu, ogopeni mwenye amurisha waja wa Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu kama wewe pia ni wa kwanza. Usiamurishe waja wa Mwenyezi Mungu wafanye mema kama wewe haufanyi chochote. Amurisha yale unayoamurisha watu, na pia wewe uwe ndio mfano wa kufanya yale watu wawe mfano kwako, yani wajionee kwako. Kwa hakika hao watu watakusikiza, hao watu wataongoka, na hao watu watakusikiza tena vizuri. Wa antum tatluna alkitaba, na hali nyinyi mnasoma kitabu, yani kama nyinyi viongozi mnaamurisha watu mema na mnajisahau nafsi yenu, na hali nyinyi mnasoma kitabu kuamurisha kila jambo, mnasema kwa mnasoma kitabu kuamurisha watu wasome, yani kuamurisha watu wafanye mema, mnajisahau na nafsi zenu, na hali nyinyi mnasoma kitabu hamuzingatie hayo. Kwa hakika zingatia hayo, kwa sababu nyinyi mnasoma vitabu ili muweze kupata nafasi ya kuamurisha watu wawe ni wenye kutenda mema. Wastainu bisabri waswala bisabri wasalati. Wastainu bisabri wasalati, na tafuteni msaada kwa kuswali. Jambo hilo litakuwa, hilo jambo ni ngumu sana. Tafuteni msaada kwa kusali. Ukiwa na jambo, ukitafuta msaada, wewe tafuta msaada kwa kuswali. Tangulia swala kwanza. Kama uko na shida, ukitafuta msaada yoyote, kabla hujaenda kuomba mwanadamu, tangulia kwanza swali, simamisha swala, swala kwanza, swali raka mbili ili uweze kutafuta msaada huo. Lakini usipo swali uende kwa mwanadamu huo, kwa mwanadamu hata kukusaidia upande mwingine itakuwa ni vigumu. Lakini unaposwali, swala inarahisisha, na swala hufungua riziki, na swala hufungua na kuondoa balaa na matatizo. Unapotangulia swala zako, kwa hakika umemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, na kwa hakika hakuna jambo litakaloshindikana. Kwa hakika jambo hata liwe ngumu, Allah atakuwekea wepesi, kwa maana ulitafuta msaada kupitia kuswali. Swali kwanza ndio uweze kutafuta msaada, ndio uweze kutafuta kile unachokihitaji. Wa innaha lakabiratun, wa innaha lakabiratun illa alal khashiin. Na kwa hakika jambo hilo ni ngumu isipokuwa kwa wanyenyekevu tu. Kwa hakika jambo hilo kupata mtu anapotanguliza swala kwanza, ndiyo aenda aombe, ama aenda atafute riziki, ama aenda kutafuta chakula ya tumbo, au aenda atafute msaada wowote, labda ako na balaa, ako na matatizo, ili aende labda kwenda kuambia mtu nisaidie, niko na shida fulani. Hilo jambo ni ngumu sana isipokuwa kwa wanyenyekevu. Alladhina yanzununa annahu mulaku rabbihim wa annahu ilaihi raji'un, wa annahu ilaihi raji'un, ambao wanayakini kuwa hakika watakutana na Mola wao mlezi na ya kuwa hakika watarejea kwake. Jambo likikupata sema wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabla hujapiga nduru, kabla hujastuka, umeambiwa ama kuna tatizo ambalo limekupata, tanguliza neno wa inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ambao wanayakini kuwa hakika watakutana na Mola wao mlezi na ya kuwa hakika watarejea kwake. Ndio watafanya yale, ndio hao tu ndio watakaofanya hayo mambo, kuswali, Tafuta msaada kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Sorry sana. Wawasa biha Ibrahim bani, na Ibrahimu akawahusia wanawe. Kwa hakika swala ni ngumu sana, na swala inabidi kama nyinyi wazazi muwe wenye kuhusia wana wenu, muwe ni wenye kuhusia wake zenu, wawe ni wenye kushika swala. Ibrahimu pia aliweza kuhusia wanawe, kuwasisitizia, na sio Ibrahimu tu, wa Yakubu ya bania, na pia Yakubu, enyi wanangu. Pia Yakubu alisisitiza sana, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakumu dina, hakika Mwenyezi Mungu ametuteulieni dini hii. Na kwa hakika pia hawa walihusia kina Ibrahimu na Isaka, walihusia wana wao, na nyinyi pia muweze kuhusia wana wenu. Mwenyezi Mungu ametuteulieni dini hii. Fala tamutuna illa wa antum muslimuna, na basi musife ila nanyi mumekuwa Waislamu wanyenyekevu. Kwa hakika usia wana wako wasife, usia wana wako Uislamu, usia wana wako dini ya Uislamu. Alihusia Ibrahimu, walihusia wana wao Uislamu, wakiwahusia swala, wakiwahusia kutoa zaka, na wakahusiwa Uislamu kuwa ndio dini. Na kwa hakika bakawaambia basi musifwe ila nanyi mumekuwa Waislamu wanyenyekevu. Kwa hakika Uislamu ni unyenyekevu, Uislamu yani upande mwingine ni upole, na Uislamu ni utulivu. Na kwa hakika hata ukiangalia hapa duniani ama ukisoma katika vitabu zote, hakuna dini bora kama Uislamu. Wachana na dini ambazo binadamu wamekuja nazo wakijaribu kuweka dini na mikazo tofauti tofauti, wakiweka madini tofauti tofauti ili kuupinga Uislamu. Ni Uislamu ambao umehalalishwa na ni wa haki na ni Uislamu ambao umeteremshwa kupitia katika aya za Qur'ani. Na kwa hakika wanajaribu kuweka madini tofauti tofauti na kuchanganya watu ili waweze kusahau Uislamu, lakini kwa hakika kile wanachokifanya hawawezi wakafaulu. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu ametujalia Uislamu kuwa kama ndio dini, na Uislamu ndio dini ya haki, na Uislamu ndio ambayo inafundisha maadili mema. Uislamu umeeleza pale juu Ibrahimu na Yakubu walikuwa wanasisitizia wana wao wawe ni wenye kuingia Uislamu. Kwa hakika ukiingia Uislamu, mtu Uislamu yani mtakuwa watu wanyenyekevu. Uislamu itakufanya mtu, yani ukiwa katika Uislamu utaona kama saa moyo wako umetulia, na utakuwa mnyenyekevu, utakuwa mpole. Kwa hakika usia wana wako, usia familia yako, kwa hakika waingie katika Uislamu kiukamilifu. Kwa hakika Uislamu inaleta unyenyekevu mioyoni mwa watu. Uislamu yani ndio msingi wa dini ambao uko na mkazo hapa duniani na siku ya Kiyama. Jaribuni sana kuhusia wanao, uwafundishe jinsi ya kutoa sadaka, ufundishe wanao jinsi ya kuswali, wana wako uwafundishe vipi watamtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hakika ufundisha familia yako, kwa sababu wewe ndio kiongozi. Eleza watoto wako Mwenyezi Mungu anastahiliwa kuabudiwa namna hivi, anastahiliwa kuswali, wawe ni wenye kushika swala, wanao wawe ni wenye kushika swala na wawe ni wenye kutoa zaka. Fundisha wana wako mnapoenda ibada msikitini, wawe ni wenye kutoa wanapomaliza kushika swala, kuswali Ijumaa, wawe ni wenye kutoa, waoneshe jinsi ya kutoa, wapatie shilingi 10, 5, uwaoneshe mnapomaliza kuswali, hizi pesa wekeni kwa kikapu, hizi pesa wekeni kwa sanduku hili la sadaka. Kwa hakika sadaka inasaidia, na sadaka inaosha madhambi ya mtu, na sadaka inaosha maovu ya mwanadamu, na sadaka inaosha, inatimiza ibada ambazo uliswali huenda hazikukamilika. So fundisha watoto wako wawe ni wenye kushika swala, wawe ni wenye kutoa zaka, Toka utotoni, wawe wenye kusaidia maskini wale wasiojiweza. Kwa hakika itakuwa ni maadili mema, na watoto wako wakilelewa katika msingi wa Uislamu, kwa hakika watakuwa ni watoto ambao wako na maadili mema. Kwa hakika watoto wako ukiwafundisha Uislamu uwe ndio Uislamu ndio msingi, kwa hakika watakuwa na maadili, watakuwa na tabia njema. Kwa hakika saa hizi tazama watoto wasiokuwa Waislamu na watoto wanaokosa maadili, angalia jinsi ambavyo wamelelewa. Watoto wengine hawana maadili, hawana dini ndani ya mioyo zao, familia zao hazina Uislamu, hazina dini. Watoto wamelelewa tu kiholela holela. Unakuta mtoto ni mdogo, lakini jambo analotamka kwa sababu ana uchaji ndani ya moyo wake, ana dini, ana maadili. Mtoto anatoa matusi ya walevi, mtoto anatoa matusi, utafikiria ndio mkunywaji amekunywa pombe. Utafikiria yani watoto wanaanza wakiwa wadogo, wanaanza matusi, wakitusi watu wakubwa, wanatusi wazazi wanaowashinda umri. Yeye anatambua mzazi wake anayemzaa, lakini mtoto anapokuwa na maadili, anaposhika Uislamu kuwa ndio dini ya Uislamu, akawa mnyenyekevu ndani ya moyo wake. Uislamu inafundisha kuwa ya kwamba dini ya Uislamu inakuonesha kuwa ya kwamba yoyote anayekushinda umri anabakia kuwa ndugu yako, anabakia kuwa mzazi wako, anabakia kuwa kuka yako, anabakia kuwa mkubwa, ni mkubwa kwako. Kwa hakika fundisha watoto wenu wawe wenye kuingia kwa Uislamu kwa ukamilifu, wawe ni wenye kuswali, wawe wenye kutoa zaka. Kwa hakika Uislamu inafundisha maadili mema, na ukifundisha mtoto maadili mema, kwa hakika utapata matunda hapa duniani, kusifiwa na watu, na utavuna hadi paka siku ya Kiyama. Na huyu mtoto vile vile ndio atakuwa ni mwenye kunyanyua mikono na kukuombea dua, kwa sababu ulimfundisha elimu. Huyu mtoto akiwa na elimu, akiwa akishika elimu, ashike Uislamu, ashike swala, atoe zaka. Huyu mtoto akinapotoa zaka inaweza ikakusafishia maovu yako siku ya Kiyama, kaburini na siku ya Kiyama. Na huyu mtoto anaweza akafanya pia ukaingia janna ya Mwenyezi Mungu. Na huyu mtoto vile vile akiwa na maadili chafu, wewe kaburini utabaki na madhambi zako zote ulizokuwa nazo, na kwa hakika hapa duniani atatenda dhambi, na bado kaburini pia utakuwa na msiba wa madhambi, na vile vile utakaa gizani kwa shida, utakaa kwa madhambi hadi paka siku ya Kiyama, hadi paka ufikie kwenda motoni, kwa sababu katika watoto wako uliwaacha kiholela holela, bila elimu, bila kuwasilimisha ama bila kuwaingiza katika Uislamu. Kwa hakika utakaa kaburini na siku ya Kiyama utaishi motoni, kwa sababu hauna yoyote anayekuombea dua. Elimu yako ulikufa nayo, hakuna kitu ilikusaidia, kwa sababu hukusambaza katika watoto wako na kuwafundisha maadili mema. Fundisha watoto wako maadili mema, kwa hakika watakutana na Mwenyezi Mungu, na hawa watoto wao watoto wazuri hapa duniani wasifiwe na kila mtu, wawe watoto wenye hekima, wawe watoto wenye heshima, wawe watoto wenye kuswali, wawe watoto wenye kutoa zaka, wawe watoto wenye kuheshimu kila binadamu. Kwa hakika wataongoka, watakuwa wema hapa duniani, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuwa karibu nao, na radhi za Mwenyezi Mungu pia zitakuwa na hao karibu. Kwa hakika jambo hilo ni ngumu sana, isipokuwa sisi wazazi ndio mmeachilia watoto bila kuwapa maadili mema, ila kuwapa maadili mema na kuwapatia yani elimu watoto wenu wawe ni wenye kushikamana na elimu ya Mwenyezi Mungu ambayo itawapea passport ya kwenda mbinguni. Lakini mmeachilia watoto na kuwapea elimu ya hapa duniani, hiyo itabaki hapa na itawapea passport za kwenda kwa wazungu, lakini haitawapatia passport za kwenda mbinguni. Elimu ya hapa duniani itabaki hapa duniani na passport mtapata za hapa duniani, kwa sababu mnang'ang'ana watoto mlipe school fees mingi ili watoto wenu wawe ni wenye kusoma kwa wingi, yani wawe watoto wenye kushika ibada kwa wingi, yani wanasoma yani ibada za hapa duniani, yani ya kushughulikia hapa ulimwengu, kusoma elimu ya hapa ulimwengu. Unaweka mamilioni waende vyeo vikuu, lakini hakuna passport wanayopata zaidi isipokuwa passport ya kwenda Amerika, Bulaya, wapi, na kwenda kuomba kazi nje maofisini wapi. Hizo tu ndio passport wanatafuta na mabarua na ma certificate, Lakini kusoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kusoma dini ya Mwenyezi Mungu, kufundisha watu hiyo dini waitumie, waifundishie watu ili waweze kupata passport ya kuwapeleka mbinguni, passport ya kuwaingiza peponi, hiyo ni haramu. Na kwa hakika nawasihi enyi wazazi mnaonisikiza, bado muko na nafasi kubwa. Peeni watoto wenu elimu, patieni watoto wenu elimu, wawe ni watoto elimu hii ya Uislamu, na kusilimisha watoto wenu na kusilimisha wake zenu na kusilimisha mabwana zenu. Kwa hakika Uislamu ndiyo dini ambayo ni dini ya haki kwa Mwenyezi Mungu, na Uislamu na dini ya Uislamu ndiyo dini ambayo tumeagizwa na Mwenyezi Mungu tuifate. Hata ukisoma katika maandiko yote katika Biblia kutoka Ufunuo Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, hakuna mahali imekuandikia kwa ya kwamba Ukristo ndiyo dini, mbali wanaisoma tu kijujuju wakisema Ukristo ni dini, Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu, lakini hakuna mahali Mwenyezi Mungu unapowauliza ni wapi Mungu akasema Ukristo ni dini yangu na Ukristo ndio nimewatakia ama nimewajalia kama nyinyi wa Kristo uwe ndio dini yenu. Kwa hakika mbali nao wanazaliwa nakuta watu wakisema Ukristo ni dini. Hayo ni mambo ya hapa duniani na hayo ni mambo ya wazungu kuwazamisha wa binadamu, kuwazamisha Waafrika, kupoteza watu, na hao wenyewe ndio wanajiita Mungu. Wanajua binadamu, mwanadamu Mwafrika, wanajua Mwafrika ni shetani na wanajua mzungu ndio Yesu. Kwa hakika hao ndio wamejaribu kubadilisha maandiko na kubadilisha vitabu na kubadilisha maandiko ya watu wa kale, na hao kujiita ndio Mungu, hao ndio Yesu weupe. Wanajua Mwafrika ndio shetani. Na kwa hakika hata shule vile vile za kawaida Uislamu utakuta ikifundisha mwanadamu ama ikifundisha mtoto kuwa ya kwamba mwanadamu Mwafrika ndiyo shetani, mzungu ndiyo sijui nabii ama ndiyo Yesu ama ndiyo Muhammad, Nabii Muhammad ama mzungu ndiyo Yesu. Kwa hakika Uislamu inakufundisha kuwa ya kwamba binadamu ni binadamu na shetani ni shetani. Hakuna shetani mzungu, hakuna shetani Mwafrika. Shetani Lucifer ni yule yule, ni shetani, na mwanadamu atabakia kuwa ni mwanadamu. Fundisheni watoto wenu elimu, wawe ni watoto wenye kupata manufaa hapa duniani. Kwa hakika ukisoma elimu ya Uislamu, Allah ndiyo anagawa riziki, Allah ndiyo anagawa kazi, Allah ndiyo mgawaji wa mali. Si must usome elimu ya kizungu. Ukisoma elimu hata ya Mwenyezi Mungu, kwa hakika pia kuna manufaa. Utapata pale wanahitaji watu viongozi waweze kupeana elimu msikitini, mashuleni za Kiislamu. Pia bado utakuwa umepata nafasi ya kupata kazi ya kufundisha. Kama wewe shehe, utakuwa umepata kazi ya kuswalisha, na hata usome kizungu upate madigrii na macertificate zote za hapa dunia ulimwengu, kama hauna elimu, kwa hakika hawatakusimamisha mbele kwa sababu umesoma. Kwa mfano saa hizi tazama kama hapa Kenya ama East Africa, mapresident wote, hakuna president hata hakuna president yoyote kama sio Muislamu wakamweka msikitini yoyote akaswalisha kama ajui Surat al-Fatiha na aya zinazofuatia. Kwa hakika utakuta kama mtoto kadogo ka miaka 5 kama kanajua Surat al-Fatiha kanaweza kakawa shehe, kanaweza kakawa maamuma kuongoza watu, lakini wewe unayekuwa na madigrii na certificate kwa hakika hazitakusaidia, hizo hazitasimamia na zikageuka zikawa Surat al-Fatiha. Kwa hakika Uislamu ndio dini, na Uislamu ukiusomea dini ya Uislamu, ukifundisha watoto, kiongozi bora ni yule kiongozi mtoto anayefahamu dini ama kiongozi anayefundisha familia yake dini. Na ukijua dini unaweza kuwa kiongozi pali popote bila masomo ya kizungu. Ukiwa kiongozi unaweza, yani ukiwa msomaji wa dini ya Mwenyezi Mungu unaweza ukaongoza watu wakabadilika, wakasilimu hapa duniani, ukawapea elimu wakawa ni wenye kusilimu, na siku ya kiyama Mwenyezi Mungu akakujalia ukaingia peponi. Lakini hapo ukisoma masomo ya kawaida watu watapata passport za kwenda kila kona, za kupata makazi, lakini hawana uwezo wa kupata passport za kwenda mbinguni isipokuwa motoni. Ndugu wapenzi, Waislamu, wacha tufike hapo, masomo yetu wache ikome hapo. Tunashukuru sana kwa hakika, msisahau kusubscribe na kulike. Kwa hakika hiyo ndio mshahara wenu kwetu. Kwa hakika tusapoti, ili tusapoti elimu yetu, tusapoti masomo zetu, ili tuweze kusonga mbele, tuweze kuendelea mbele. Kwa hakika jambo hili ni ngumu, isipokuwa tu wale wanaoamini Mwenyezi Mungu, hao ndio watasapoti, hao ndio watalike na ndio watasubscribe ili kusukuma mada zetu hizi ziweze kusonga mbele. Hata kama usipo, hata ukitaka usilike, usishare, usilike, usishare, usubscribe, lakini pitia elimu hii, pitia masomo haya, kwa hakika itakusaidia, itasaidia wewe na familia yako, na siku ya kiyama inaweza pia ikakusaidia. Kusikiza si mbaya, bali we sikiza, uamuzi ni wako. Ndugu wapenzi Waislamu, nashukuru, nasema asanti kwa kunipa masikio. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.